Hey bana, mambo vipi? Leo tena Swahili Community nakuletea kitu hiki hapa kwa jina la Death Race. Kuwa nami mpaka mwisho, usichoke. Bana, hadithi inaanza na Jensen Ames, mfanyakazi wa viwandani na mfungwa wa zamani. Anajifunza kuwa kiwanda cha chuma anapofanyia kazi kinakaribia kufungwa na hakitalipa wafanyakazi mishahara yao kamili. Ndio maana wafanyakazi wanapinga hatua hiyo mbele ya kiwanda. Kadri hasira za wafanyakazi zinavyoongezeka, polisi wa kuzuia ghasia wanafika hapo. Polisi wanajibu hata uchokozi mdogo kwa kutumia ghasia. Jensen anapoona wenzake wakipigwa, anaingilia kati na kupigana. Katika vurugu hizo anashinda maafisa wachache wa polisi. Kufikia wakati Jensen anafika nyumbani, tayari ni usiku. Anamsalimu mke wake pale, kisha anaenda gorofani kumwangalia mtoto wao. Lakini hana ufahamu kabisa kwamba mhalifu aliyevaa barakoa amevunja nyumba yake. Na wakati Jensen yuko gorofani, mhalifu huyo anatumia fursa hiyo kumuua mke wake jikoni. Jensen anaporudi chini, mtu huyo anamvamia kwa mshangao na kumpiga hadi kupoteza fahamu. Kabla hajaondoka, mhalifu huyo anaweka silaha ya mauaji mikononi mwa Jensen na kufanya ishara ya matusi kwa mkono wake uliofunikwa na glavu. Amemtegea Jensen kwa mauaji hayo na kisha kuondoka. Kufikia wakati polisi wanafika, Jensen anapokea fahamu na kujikuta akikamatwa kwa mauaji ya mke wake. Baada ya miezi 6, Jensen anahamishiwa gereza la Terminal Island. Anapowasili, anakaribishwa na mlinzi mmoja kwa jina la Ulrich anayemnyunyizia maji ya baridi kali na kumruhusu afisa mwingine kumpiga. Kisha mlinzi anampeleka Jensen kwenye selo inayoshirikiwa na wafungwa wengine watatu waliokusudia kumpiga. Hata hivyo, Ulrich anaporudi baadaye akitarajia kuona Jensen akiwa amejeruhiwa, anashangaa kuona kuwa Jensen ni mpiganaji mahiri aliyewazidi nguvu wenzake wote watatu na kuwalaza chini wakiwa wamezimia, yani wako hoi. Kesho yake asubuhi, Jensen anaelekea kwenye ukumbi wa chakula kwa kifungua kinywa. Anatazama kimya kimya na wafungwa wengine watatu kwa jina la Coach, Ghana na Lists ambao wanamtambua kama dereva wa zamani wa mashindano ambaye aliweka rekodi ya kasi, lakini taaluma yake ilimalizika kwa msiba. Ghafla mazingira yanabadilika wakati wafungwa wawili Pinko na rafiki yake wanamkaribia Jensen, wanamchokoza kwa kumtemea mate kwenye chakula chake na kumtusi kwa kumuita muuaji wa wake wa watu na mtesaji wa watoto. Jensen anasikia haya na ghafla anampiga Pinko, lakini kabla ya ugomvi kuendelea, walinzi wanaingilia kati na kumvuta mbali ili akakutane na Claire Hennessy, mkuu wa gereza. Katika ofisi